Hapa juu kama mtajiongeza sawa, ila mke wangu naombeni mniangalizie vizuri, sawa sawa. Mke wangu mniangalizie vizuri, nitaacha laana ukijifanya unajiongeza. Sasa ngoja nikuoneshe. Maana kuna wanaume wana vierere, oh, imeandikwa tusaidie wajane, analeta sukari usiku. Sasa wajane imeandikwa mwasaidie usiku, si ndio? Eh? Brother, hayo ndio kujiongeza. Tulia mzee, angalia show. Ngoja nivae kabisa mzee, maana hapa huu ni msala. Kaa vizuri. Tumeelewana kama mna haraka muende, ili sio kanisa sitafuta umini hapa. Bwana nakuita hakutue dhambi. Yaani guest muende nyie, dhambi nibebe mimi. Tulia wewe, sio rahisi hivyo. Sasa naomba nipige show, kaa vizuri. Wazee, kazi ni kazi, kazi mbaya ni kuiba ama namna gani? Usidharau kidogo ulicho nacho kwa ajili ya kikubwa ambacho huna mzee. Mtanzania mtu wa ajabu sana. Cha kwanza anajikatisha tamaa mwenyewe. Sasa tulia, ngoja nikuoneshe. Sasa Watanzania, angalieni haka kasho. Hii show nitawachezea. Haya maji ni ya kawaida, ni ya baridi eh. Ngoja nikuonyeshe. Angalieni mchezo wa maajabu. Biblia inasemaje? Bwana Yesu alibadilisha maji kuwa divai. Angalieni sayansi iliyotumika. Alafu leo mzungu anakuambia ndio mwanasayansi namba 1. Nani kakwambia? Mnaona haya maji mzee? Ngoja niyapige kidogo. Maana mchelewe kusema tulikuwa tunadanganywa, ni maji feki. Tulia. Ni yenyewe mzee. Maji ni uhai, akizidi ni mafuriko. Sasa mbona wapigia kaka show? Watanzania bwana, angalia kwa makini eh. Watu wana mchezo unaonekanaje? Maana wengi watasema haiwezekani. Wazee mnaona show, nikiwadanganya naombeni mrushe mawe, maana imeandikwa Mungu asiishi duniani. Wakati napiga show hii, naomba niwe mwazi kwenu wazee, msinitilie mashaka tafadhali. Mimi kuokoka ni wazee, nimeokoka kanisani naendaga mara moja moja, lakini sina haraka kupelekwa mbinguni. Hilo liko wazi. Na mimi nikienda kanisani siwezi kukaa na nyie, nakaaga siti ya mwisho mwenyewe. Ili noma likitokea wa kwanza kukacha ni mimi. Wewe ukaniambia mbinguni nyumba ni za dhahabu nikae kifala, lazima nilale na mia. Sasa Watanzania, unajua watu wengi wanafikiri kwamba kuokoka ni ufala, eti ukiokoka lazima uwe mjinga. Brother, maana wazee sisi tuna tabia fulani ya kusema kila adui tunaachia Mungu atupiganie. Adui naye muweza tandika mwenyewe, acha ufala. Mungu mwenyewe atakage mtu fala mzee. Sasa brother, ngoja nikuoneshe. Mimi ni kosa kubwa sana nyumbani kwangu mtoto aniletee kesi eti nimepigwa. Mimi namuongezeaga fimbo. Unapigwa wewe una mikono ya kupigana. Sasa brother, unaona brother, sasa ngoja, kaa vizuri. Wazee, kuna vitu siwezi kuacha. Kaa vizuri eh. Hii ikipotea mzee hakuna show tena. Kaa vizuri, kama mna haraka muende. Kinasema anakujaga, ulitaka nisije, wewe ndio ungekaa kwako tusionane. Sema tunakutanaga kijiweni, wewe nao ni unafiki mzee. Nasema anakujaga. Sasa brother, kwanza utakuja kuniona vizuri mzee. Utakuwa uliniona usiku. Sasa wazee, mimi hata kama nimeokoka kuna vitu siwezi kuacha. Unajua dunia imeharibika mzee. Na ulipewa akili kama mwanadamu mzee, brother. Sio unaingia just unasahau kitu. Maana vijana siku hizi hawakumbuki na hawakumbuki kupima. Unajitoa ufahamu. Unafikiri umepewa akili ni pambo mzee. Mtanzania ni mtu anakaa nyuma ya muda. Anashughulikia dada ya watu, baadaye ndo anamwambia tukapime ukimwi. Sasa ulishai kuona wapi hiyo? Mzee, kwa nini usipime kabla ya shughuli? Sasa hii kitu mzee, kwanza naomba niichane. Hapa kuna alama ya pembe. Nani anajua alama ya pembe ni ya nini? Alama hii ya pembe ya Tanzania ni alama mtandao wa kishetani. Wanaita Freemason. Ndio maana sikiaga wanaume wanafia guest. Ngoja nikuoneshe. Chanzo kinaanzia hii kitu, kwanza tuichane, maneno sio mengi. Nilisema watoto waende. Huyu ni baba ya nani?